Shauku ya kisiasa ya Martha Karua haijatikisika licha ya kubwagwa katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2013 alipoibuka wa sita na kura 43,881 pekee.
Mimi si mtu wa kuweka kadi chini ya meza. Sijui kuficha.
Kadi ambayo anadhamiria kucheza katika karata ya kisiasa mwaka ujao ambapo atakuwa anachungulia umri wa miaka 60.
Ni nini ambao unaona itakuwa tofauti ukisimama 2017 na ilivyokuwa 2013, na playing field haijabadilika, watu ni wale wale?
Haijabadilika. Hata wakati nilichaguliwa, playing field haikuwa imebadilika. Na uchaguzi, kila uchaguzi ni tofauti. Sio kusema nitashindwa kila siku. Nitajaribu nikiamini nitashinda. Na nitashinda bila Godfather.
Akitambulika kwa misimamo isiyoyumbishwa na dhoruba za kisiasa, Karua kwa mara nyingine tena anajitenga na siasa za Mlima Kenya zinazomshabikia Rais Uhuru Kenyatta kama mgombea wake wa urais mwaka ujao.
Na hili ndilo linatoa changamoto kwa Martha Karua kwamba yeye hana ushawishi mkubwa sana katika kabila lake.
Minong'ono ikiibuka kuhusu usuhuba wake na kiongozi wa ODM Raila Odinga, ambapo mara si moja amehudhuria hafla za muungano wa CORD na hata kujihusisha na vuguvugu la Okoa Kenya na harakati za kuwatimua makamishna wa tume ya uchaguzi.
Pia ukiniona kwa upinzani ni sababu mimi ni mpinzani. Hata wakati wa Moi nilikuwa mpinzani na tulikuwa tunashikamana vyama vyote vya upinzani kufanya kazi pamoja. Haiwezi ikawa imebadilika sababu serikali ni ya Jubilee.
Itakuwa vigumu sana kwa Martha Karua, kwa maoni yangu, kuchaguliwa kivyake kama NARC Kenya.
Ikikisiwa kuwa Karua ni mmojawapo ya risasi anazonuia kutumia Odinga mwaka ujao ili kuisukuma Jubilee isitwae uchaguzi katika awamu ya kwanza.
Ina depend na wanachama wa NARC Kenya. Hiyo ni jambo hatujazungumza na CORD na hatujazungumza na wana NARC Kenya. Kwa hivyo haiko kwa meza kwa sasa.
Chama ambacho amekiongoza tangu mwaka 2008 akimudu kupata kiti kimoja cha ubunge katika uchaguzi uliopita.
Umejifunza nini kutoka uchaguzi uliopita?
Hebu niseme hizo ni siri zangu zile nitatumia. Kila mtu atasoma yake. Mengi nimejifunza, nitajaribu kuapply.
Karua mwenye uzoefu katika masuala ya sheria na katiba atakumbukwa kwa kuleta mabadiliko katika wizara za maji na sheria ambazo alisimamia wakati wa uongozi wa Rais Kibaki. Si mwoga wa kushikilia misimamo yake kama alivyoonyesha alipojiuzulu kama waziri wa sheria mwaka 2009 baada ya ushauri wake kuhusu marekebisho katika idara ya mahakama kupuuziliwa mbali.
Yale naamini nasimama nayo. Mkenya gani anapenda kigeugeu?
Akiwa wakili wa kwanza wa kike kuchaguliwa mbunge mwaka 1992, je, ataandika historia tena kama mwanamke wa kwanza kuchaguliwa rais nchini?
Inasikitisha kwamba Wakenya bado hawajabadilisha mielekeo yao kuhusu viongozi wa kike.
Wakipatia Martha Karua kazi, wataona kazi zao zikiendelea, hata wao wenyewe watashangaa.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.
Nashukuru sana kwa kukubali kuzungumza nami. Asante.